So kwenye specimen, miscellaneous specimen, kwenye specimen mbalimbali ambazo tofauti na hizi ambazo tumesema kuna blood, kuna urine, kuna stool ambazo ni basic sample ambazo tunazipokea sana kwenye idara ya parasitology. Je, kwenye miscellaneous specimen, kwenye specimen za aina mbalimbali tofauti na hizo tunaweza tukakutana na vitu gani? Kwa hiyo parasites kwenye specimen tofauti tofauti. Parasite wa kwanza kuna huyu anamuita Echinococcus species. Echinococcus species tunaweza tukampata kwenye respiratory specimens. Kwa hiyo kama vile Echinococcus granulosus na wengine kwenye species nyingine. Kwa hiyo Echinococcus species tunaweza tukampata. Lakini pia tunaweza tukakutana na free living amoebae. Free living amoebae ni kama vile unaosema kwenye corneal scrape tukakutana na Acanthamoeba species, kwenye cerebrospinal fluid tukakutana na Naegleria fowleri, lakini pia kwenye brain biopsy tukakutana na Acanthamoeba species au Balamuthia mandrillaris au Naegleria fowleri. Hao ni free living amoebae, ni amoeba jamii ya amoeba, entamoeba ambao wanaishi freely. Lakini pia tuna Leishmania ambao Leishmania badala ya kukutana nao tu kwenye damu tunaweza tukakutana kwenye bone marrow aspirates, lakini bado at the same time tukakutana nayo kwenye skin biopsy, tukakutana nao. So kuna Sarcoptes scabiei ambao anasababisha scabies, ukurutu, scabies. Kwa hiyo Sarcoptes scabiei nao pia tunaweza tukakutana nao kwenye skin scrapings, tukafanya scrapings au skin biopsy tukakutana nao. Lakini pia tuna Trichomonas vaginalis, sorry, kwenye Trichomonas vaginalis tunaweza tukakutana nao badala ya kukutana nao kwenye urine tu, bado tunaweza tukakutana nao kwenye sample nyingine kama vile tunavyokutana nao kwenye HVS ambayo ni high vaginal swab au genital secretions za aina mbalimbali. Tunaweza tukakutana nao bado Trichomonas vaginalis.
Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana.